Everyone, kwanza we huyu mtoto alitumwa hiyo kitu akaleta akatoa na nguvu kama Dangulo ataki amemforce. Vitu zingine ni shetani tu, vitu zingine ni shetani tu. Au hey. Hey. Ametoa, amefungua hiyo kitu akamwaga na nguvu. Dangulo hakuwa hataki. Ai. Lakini I love upendo ile Emma ako nayo. Emma ako na upendo zaidi. I like you, Emma. Oh, I really like you. Continue with that good heart. Watu wanga wanakuanga tofauti. Hata huyo msichana huyo mniona ameweka hiyo simu. Huyo msichana sio mtu wa kuwachwa. Na mkiwacha hata huyo mwingine hapo atakuja kukumaliza nyinyi nyote, hata atamaliza hata wale watoto mnawasaidia. Mtakuwa na kazi ngumu. Tuseme wao watoto wamepikiwa, aka poison watoto 30 wote, utawapeleka usi, wengine watakufa, mtagharamika. Saa hii I don't know what we can do. Kama it's a matter of taking those children to children's home, please let them go. Kuna idea ingine nilitoka nayo, watu hawakunisikiza. Hao watoto so called mama, mtoto wa mama Kimalindi, hao watoto you people should do with them, ama wapere, sijui mahali mnaweza wapeleka, manake hata wao watoto wakubwa hata wakapeleka children's home watapotea, watoke huko na watakuwa more dangerous. Manake huyu Amos amelea yule mama yao na hiyo kazi ya kuuza watoto. Hawa pia wataelewa, watalea, watawalea hivyo. So uwa huyu, uwa hao toe karibu na nyinyi, ama muweke mbali, waweke mahali nyinyi mnawaleta tu chakula. Usiwa mix na watoto wengine, mutakufa vibaya wewe. I'm also tempting Dangulo. You people, you should need now start eating packed food. Msikule ovyo ovyo, mtauliwa. Manake hao watu wamejaribu mbinu zote, imewashinda. Sasa kitu imebaki hapo ni kupoison tu. Na yule mzee pia ni shetani. Aki, let's pray for Dangulo. Aki, maneno nimekuwa ngumu. Mimi saa zingine nakaa tu chini najiuliza, sasa kwani what is really happening? Na you people, kama muda nisikiza, mtafute Riaga. Tafuteni Riaga na Dave na Pastor Joshua, kila mtu weke hapo karibu na nyinyi. Na mtaweza hii maneno. Tafuteni Riaga, kitu hii mambo ya kusema sijui mna control na mtume, mimi sikubaliana na hiyo. Tafuteni Riaga, I join that mission na Riaga atasaidia nyinyi. Tangu asaidie Dave sana nguku wangola kena sunu ya Dave no. Tangu asaidie Dave sana Tom no. Tangu asaidie Dave sana Ndolo no. Bibi yake no. Wanafanya uganga huko na kitu bado sielewi. Bado naona yule mzee bado ni wai. Tena bado anaita hiyo mambo ya Nkuku Wangule. What is really happening? Can we know this? What is really happening? Mbali na hiyo, mimi haja yangu ni sitaki hao wanasaidia watoto wapate na matatizo yoyote. Ningekuwa na uwezo naweza pea kila mtu 200K, 200K, 200K. All wakina Chisaka, Dangulo, Zina Dave, Alfoga, Samaritan, Stano, Eric, Raf. Hao watu wanafanya kazi ambayo government wenyewe haiwezi fanya. Mimi nilikuwa nataka kumfanya hivi. So hao watoto wanajifanya wamejua mengi, wajui huyu Dangulo wanamchezea nayo alizaliwa before wazaliwe. Sasa nyinyi fanyeni hivi. Tafuta Riaga, tafuta Pastor Joshua, tafuta Mos. Nyorosha ng'ombe aombewe shetani toke. Najua akikutana na pastor ataombewa yule Amos real, not yule fake, yule akufi. Mkifanya hivyo, mkishamalizana na Amos, then release these children. Waende fanya vituko huko nje, alafu Mfuatilie hao watoto waua kabisa. Manake mtu ambaye analeta sumu, hata venye ameapproach Dangulo anaongea, amefunga mlango, hajafunga yote, anakuja anapiga masikio, anaingiza kichwa moja hivi, anaangalia Dangulo amelala, hajalala vizuri, alafu anarudi. Sasa huyo mtoto is very dangerous. That's a red flag. Huyu mtoto anafaa, sijui kama hako ama amekimbia. Huyu mtoto unaweza peleka hata prison afungwe. Hiyo ni kitu rahisi sana. Kuna jela ya watoto, usidhani kuna jela ya watoto wengi sana. Mtoto akifanya makosa kama hiyo, anapelekwa ndani, anakaa huko. Analetewa chakula, ataenda kununua sumu wapi? Apelekwe ndani huyo watoto. Huyu mtoto kama huyu hata unatoa hata huko unaleta children's police ya nini, jela ya watoto huku Malindi, huku Garissa. Unaleta, usiweleke huko Nairobi, hao baba yao watawafuata, babu yao. Sasa huyu mtoto, imagine you people don't stay with her. Chukua mtoto, peleka jela, kwa jela ya watoto. Mwanguze hata huyo mwingine. Toweni ujumbe hapo. Haya watoto, mama yao anaua watoto, wanakidnap watoto, wanatoa ulimi, wanatoa viungo za mwili. Sasa hao watoto wake tuliwashika. Na hao watoto wake mmoja yao amechukua sumu akapea mmoja yetu. That's a crime case. Baada ya hiyo, hao watoto afungwe, aweke huko ndani. Na kama mnaona hiyo ni will not work, tafuteni Riaga. Tafuteni Riaga, three angels will show you the direction. That's the only thing. Sina mengi la kusema. Mkifanya hivyo, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ndio kitu naomba mfanye. Please, tafadhali.